Wa masuala ya uongozi. Karibu sana kwenye Dira ya Wiki. Kando yake ni daktari mwingine Luchetu Likaka ambaye ni mtaalamu wa masuala ya jinai na uongozi. Hujambo? Shukran sana kwa kuwa nasi. Na tuko naye Mheshimiwa Dan Maanzo ambaye ni mbunge wa Makueni. Hujambo mheshimiwa?
Si jambo.
Na nitaanza hapo. Unajua labda tunaongea tu na hatujui tunazungumza kuhusu nini. Kwanza kabisa gazeti rasmi la serikali limechapisha kwamba kuna kikao maalum cha bunge siku ya Jumanne. Kikao hicho kinahusu nini?
Imechapishwa kwamba Jumanne bunge itakaa kutoka saa 8:30 na siku ifuatayo ni kamati ambayo inahusiana mambo ya fedha, na siku ya Alhamisi bunge itakaa siku mzima kutoka asubuhi mpaka jioni. Na vile vile kuna masuala mengine na miswada nyingine ambayo italetwa bungeni wakati huu ambayo inahusu fedha na nyingine ambayo inatoka kwa Senate. Kwa hivyo kuna mambo kadha wa kadha ambayo bunge itaangalia, na hata rais mwenyewe pia ametuma ile bajeti ya ziada ndio bunge iangalie kama kuna sehemu zingine ambazo bei zao zinaweza inuliwa, na tena zile zingine zikiinuliwa pengine sasa mafuta yaende chini. Yaani ile fedha tuitafute kupitia sheria kwa njia zingine, kama kuna bidhaa ambazo zingeangaliwa tena upya vile kama zitaongezwa bei ndiposa mafuta yabaki chini.
Kwa hivyo hotuba yake ya hii leo kwamba amependekeza ushuru kwa bidhaa za mafuta upunguzwe. Kwa hivyo sasa amemtibu mwananchi kwa upande mmoja, lakini bado ataingiza mkono katika upande mwingine na ili kupata pesa za kuziba lile pengo ambalo lipo katika gharama ya maisha.
Kutotia sahihi yule mswada ni kumaanisha kwamba rais hakukubaliana na bunge. Hivyo basi akaandika memoranda irudi tena bunge, ndio bunge ijadili tena ile memoranda, ione njia za, itafute njia za kuhakikisha kwamba Wakenya wameridhika na fedha bado imepatikana na Wakenya wa chini hawajaumia. Waziri naye lazima apee bunge sababu kwa nini hata kabla rais kuweka sahihi ama kupeana memoranda, kwa nini aliongeza bei ya mafuta, kwa nini bodi ambayo inahusiana na nguvu za umeme na mambo ambayo inahusiana na mafuta waliongeza bei kabla bunge kupeana ama kinyume na mawazo ya bunge ama vile bunge ilikuwa imeamuru. Hivyo basi lazima waziri wa fedha aeleze bunge kwa nini alifanya yale. Manake anaweza fanya kisha atoe sababu baadaye, lakini kwa bunge ndio aeleze wananchi ni kwa nini alifanya yale.
Wakili, kauli yako kuhusiana na hatua hii ambayo imechukuliwa na rais hii leo na kile ambacho tumeelezwa kuhusiana na kikao cha bunge ambacho kitafanyika wiki kesho.
Binti Kananu, mimi kwa kweli hili laudhi sana, kwa sababu hii taharuki yaanza na nani? Wakati serikali ilikopa Eurobond, upinzani wakati huo ukiongozwa na Raila Odinga na wenzako ukisema kwamba hizi senti zinazokopwa zinakiuka sheria za ukopeshaji pesa, kwa sababu sheria inasema kwamba lazima bunge liidhinishe. Na mheshimiwa yuko hapa atatuambia iwapo aliidhinisha hayo madeni ambayo ametutia kwenye tundu hili. Wakaambiwa hamjui nyinyi mambo ya masala ya kusimamia serikali, mwaingiza siasa. Bwana Rotich na Bwana Njoroge ambao wanasimamia masuala ya fedha walituambia kwamba msiwe na wasiwasi, maana hii mikopo inayokuja ina faida zake. Inakuwaje leo tuambiwe kwamba tuko kwenye tundu kubwa, hii mikopo ilienda wapi? Hivyo mimi anayofanya Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa ni kutapatapa. Yafaa arudi chini na asikize maaskofu na maimamu na Wahindu walivyosema juzi kwamba lazima tupate uhakiki wa zile senti zilizokopwa na zifuatwe tujue zilienda wapi. Maana hamwezi kukopa trilioni 5 na muwe sasa hivi bajeti yenu yaporomoka. Kuna shimo lilichimbwa mahali, senti zikaenda hapo, na sasa hawa mabwana wameingia taharuki, hawajui watoe wapi senti. Maana sarafu ya Kenya imo taabani, huenda ikaanguka. Uchumi huenda ukaporomoka sasa hivi. Kwa kweli uchumi wetu kwa sasa uko ICU. Kwa hivyo mimi ambalo ningependa uelekeze, mheshimiwa yuko hapa atuambie kwanza haya madeni ni halali. Sababu sheria inasema kwamba kukopa madeni nje sharti bunge idhinishe. Swali la kwanza. Pili, kwa kukopa senti Wanavyofanya na kuzitumia katika matumizi yanayojiri kila wakati, katika kimombo recurrent expenditure. The Public Finance Management Act inasema ni haramu serikali kukopa pesa kisha itumie kwa ajili ya gharama za kila siku, recurrent expenditure. Maana ukikopa lazima uwe umeweka katika uzao, productive activities. So swali la pili ni kwa kufanya hivyo walivyofanya, walikiuka sheria. Na iwapo walikiuka, maoni yangu walikiuka, ambalo tutafaa tuzungumze sasa ni kwamba hawa mabwana wametuangusha, hawawezi hii kazi. Kwa hivyo lolote wafanyalo sasa hatuwezi tukaamini, hatuwezi kuamini. Hii ni sawia ya nyani kujifunika kule nyuma kuliko kwekundu, wageni wakishaingia, lakini wageni washaona. Ipo shida dadangu, na ambalo mimi nasema ni hili: petroli si VAT peke yake ya kwanza kwa petroli, kuna ushuru mwingine ambao hulipishwa. Inakuwaje Uganda ambako petroli hupitia hapa mpaka Uganda wanauza 110? Inakuwaje Ethiopia wanauza 90, 75 kwa lita moja petroli, na sisi twauzua 130? Tofauti ni moja, viongozi wa kule hawaibii raia wao, hapa kwetu twaibiwa. Hivyo turudi nyuma, na hawa mabwana, kwa maoni yangu, kwa sasa hawastahili kuwa wanatupa suluhu. Fuata vile ambavyo the National Delegates Congress, ile dialogue reform ya maaskofu ilivyosema, wananchi waunde kamati ya kuchunguza ni wapi zilizotoka hizo pesa, zilikiuka sheria, zikizuka, zilienda wapi zile senti, ndipo tujue kweli. Bure hatuna tutakalopata. Kutoka 16 hadi 8 bado wananchi hawezi kumudu. Kwa hivyo hata unaposema toka 16 rudisha kwa 8, haikufaa kuwekwa ushuru kwa mara ya kwanza. Ushuru tulionao ni mwingi dadangu, maoni yangu hayo.
Daktari, kwamba tumejipata katika hali hii ni kwamba hakuna yeyote ambaye amekuwa akifuatilia kujua mienendo ya serikali kuhusu matumizi ya pesa, kuhusu hii mikopo na kujaribu kurekebisha hali, au kaburi hili tulilolichimba ambalo tunaonekana kuingia kama Wakenya, tuseme ile kwa wanasema mvua ilianza kutunyia wapi? Na tunastahili pia kujilaumu kama Wakenya kwa kukosa kufungua jicho letu na kuchukua hatua wakati hali ambapo ingethibitika.
Lazima tujilaumu sisi wenyewe, maana serikali ni kioo cha wananchi. Unapoona haya mambo yote yanafanyika, lazima tukumbuke kwamba ni sisi tulioweka kwenye uongozi huo, na tuliweka kwa uongozi huo kwa sababu sisi wenyewe tuko na shida. Tunakubali kwamba wanasiasa watatujenga kila siku na sisi tutaketi tu tukitazama. Kwa mfano, unapotazama wakati rais ametoa ujumbe wake leo, amejaribu kupunguza. Amepunguza nini? Kwa sababu hakuna kitu ambacho amepunguza, kwa sababu kwanza hatungekuwa na huyo ushuru. Na pengine angesema basi tuwe na 8% kwa VAT kwa kila kitu, sio mafuta peke yake. Hapo pengine tupatia mwananchi wa kawaida nafuu. Na tena saa hizi tutaweza kudhibitisha vipi kwamba gharama itarudi chini kwa 8%? Itarudi chini vipi? Tuangalie tena masuala mengine ambayo yanawiana pamoja na haya ambayo rais ameweza kueleza. Amesema kana kwamba ndio tukubali kwamba asasi ambazo tuko nazo kulingana na katiba zimeongeza gharama ya kuendesha serikali. Je, yeye anachukua jukumu lipi kuhakikisha kwamba amepunguza ile gharama? Mambo ya
Si labda ndio sababu akakatiza hizo ziara zao za nje na burudani na mambo kama haya.
dada, ukiangalia ziara za kwenda nje na zile ambazo za mambo ya burudani, angetueleza ni pesa ngapi ambazo ameweza kutuokoa. Ni ngapi? Atuelezee hapa hivi, mimi nakubali nyinyi muwe na mzigo wa 8%, upande wetu tutapunguza kiasi hii, ni pesa ambayo tutapata, na hii pesa ikipatikana tutalipa hili deni. Hajaweza kutueleza. Na mchezo huu umechezwa hata wakati wa rais ule mwingine, tuliambiwa magari yatauzwa, tuliambiwa mambo ya burudani, mambo ya safari zitapunguza. Hatukuona hela ambazo tuliokoa. Atueleze sasa hivi, je, ni hela ngapi ambazo anataka kutuokolea kutoka kwa hizi ambazo ameamua kwamba atapunguza? Ile ni jambo ambalo hajatueleza. Na tena ameweza kutueleza katika ule ujumbe kana kwamba mkubali huu mzigo ni nyinyi mlipitisha. Unaona? Ameeleza vizuri sana kwamba tukubali. Lakini yeye ako na jukumu kama kiongozi kuhakikisha kwamba nchi haididimii ikiwa yeye ameketi pale. Urudi kwa mwenzangu Maanzo na uangalie vile wabunge wanatuchezea. Wameketi kule bungeni 2013 walipitisha sheria. Na hii sheria ilisemekana kwamba Kuna wakati ambayo ilisongeshwa kwamba ianze wakati fulani. Walijua, wamengoja mpaka yamefika haya yenye yamefika, na ukitaka kuona kwamba kuna mchezo, rais amerejea, ametulia, alishughulika na mengine, baadaye sasa ndiye amejitokeza leo amesema, hey, jameni, hapa hivi nataka niwaelezee. Na wakati unapotokea pamoja, gazette notice imeondoka kana kwamba bunge laitwa, kumaanisha kwamba hawa watu ni kitu moja. Sisi wananchi wa kawaida ndio tunachezewa, na hapo ndio inakuwa muhimu kwamba turudi nyuma tuangalie, je, uongozi tunapelekwa vipi? Tunapelekwa vibaya.
Na mheshimiwa, labda kuna wale ambao hawaelewi kwa kina mahala ambapo tumetoka na mahala ambapo hali ambayo imetufanya tukafika mahala ambapo tumefika. Kwa ufupi sana tuelezee historia ya hii sheria ambayo ilichangia katika kuongezeka kwa asilimia 16 kwa bidhaa za mafuta.
Wajua, sheria ikitengenezwa hasa ya fedha lazima ipelekwe kwa wananchi kwanza, ile kwa kimombo inaitwa public participation ambayo inahitajika katika katiba, na hiyo ilifanyika, wananchi wakatoa maoni yao kupitia njia mbalimbali. Wengine wanaandika barua, wengine wanaandika memoranda kule bungeni, wengine wakafika bungeni wakajieleza, na pia Wizara ya Fedha ikaitana mikutano sehemu mbalimbali ya nchi kupeana mawazo, kuonyesha tulipe ushuru ule tutalipa ndio tuweze kujimudu kama nchi. Kwa hivyo kwanza kabisa haya mambo huenda kwa wananchi, hata wanaharakati tofauti tofauti wanatoa maoni yao. Baada ya hayo yanaletwa bungeni, yanajadiliwa, na pale ni kura inapigwa. Wakumbuka siku hizo Jubilee walikuwa na wabunge wengi na hakukuwa salamu, na sasa bado pale bungeni ni kura tu. Kwa hivyo wale wengi wakishinda wale wachache, basi hiyo ndio inakuwa sheria.
Kwa hivyo ilikuwa kwa sababu gani asilimia 16 na mbona kwa bidhaa za mafuta?
Manake walikuwa wanataka kutafuta fedha zaidi ya kuendesha shughuli za serikali. Hivyo basi tulipoona hiyo sheria imepita, tukaleta mswada mwingine, basi tukasema isianze pale pale, manake Wakenya wangeanza kuumia zamani. Tukasema ipelekwe siku zijazo, ndio pia tuangalie hali ya uchumi itakuwa vipi. Inaonekana mpaka sasa hali ya uchumi ya Kenya haijabadilika.
Kwa hivyo kwa njia moja mlijua kwamba mnaahirisha shida.
Wajua, shida ilikuwa tayari imeingia kupitia kura ambayo ilipigwa bunge. Kura ikipigwa, wale wanashinda ni wale wengi, na kama wameshinda inakuwa sheria. Ile jambo lingine inaweza fanywa ni kupelekwa kotini, na wajua sasa hivi haya masuala bado yako kotini.
Kwa hivyo kama waheshimiwa, mliangalia mkaona kwamba iwapo mngejukumika mapema hatungejipata katika hali ambayo tumejipata kwayo kwa hivi sasa.
Kama uchumi wa Kenya ungekuwa sawa, hakungekuwa na haja yoyote ya ile VAT ya 16%, lakini bado uchumi umeharibika, na sana sana ni sababu ya ufisadi. Ndio umeona rais ambaye kwa sasa hivi anafanya bidii kupigana na ufisadi. Ameonelea njia moja ya kupigana na ufisadi ni wale maofisa wanaohusikana na vile vitengo vinahusika na koti yenyewe. Unajua bajeti ya koti ilikuwa imepunguzwa kwa wingi mpaka sasa ikawa shughuli za koti ni kama zimefilisika. Hivyo basi amesema fedha zaidi amepeana kotini, fedha zaidi amepeana kwa wapelelezi. Manake fedha nyingi ya Kenya inaenda kwa ufisadi na nyingine imeibiwa, imefichwa nje za mbali. Umeona bidii ya kujaribu kurudisha ile fedha, lakini hiyo bado haitoshi. Tumechimba mafuta sasa, lazima tufanye haraka na tufanye ilivyo, tuanze kupata faida ya mafuta yetu ambayo sasa tuko nayo Kenya. Tuhakikisha kwamba inaendeshwa hiyo shughuli inaendeshwa vilivyo, ndio tuweze kupata faida. Wajua fedha nyingine sisi tunapata kupitia kahawa, chai na bidhaa zile tunauza nchi zingine kupitia kilimo, na vile vile watalii nchini. Wakati huu sasa Kenya iko na amani, kwa hivyo lazima watalii wakija wengi, basi Kenya itapata fedha nyingi. Lakini njia moja ya nchi kupata fedha ya kuendesha shughuli zake ni kutoa ushuru. Lakini zile nchi ziko na madini, zinachimba, zinauza mafuta, wakaaji wa hizo nchi hawalipi ushuru mkubwa, walipa kidogo, na hata nchi zingine hazina ushuru.
Ushikilie hapo, naona unataka kuchangia sana lakini naam.
Binti Kanali, naomba nimuulize swali, kumuuliza swali mheshimiwa. Hajajibu niliouliza. Hii mikopo iliyokopwa Uchina na kwingine ilifuata kanuni ya sheria au ilikiuka katiba?
Naam, hapo ndio tulikuwa tuingilie baada ya yeye kueleza historia ya shida ambayo Wakenya wanajipata kwayo kwa hivi sasa. Na tutarudi na majibu muda usio mrefu, usiende mbali.